Mkuu, mkuu, mgeni wa kijiji mkuu amenichoropoka mkuu.
Amekuchoropoka?
Ndiyo mkuu, nilikuwa nimemweka kwenye chupa kama nilivyowaambia siku ya Kilingeni mkuu. Sasa leo nimeenda mkuu nimlishe ili siku ya kula nyama mkuu awe amenenepa. Nile nyama ya kalio mkuu. Si nilikwambia nataka nyama ya kalio mkuu?
Baisa.
Ndiyo mkuu.
Mbona unataka kuchanganya akili yangu? Ha! Unajua mimi nimekuamini sana Baisa.
Najua mkuu.
Unajua wewe ni chawa zaidi ya chawa.
Naelewa mkuu wangu.
Nimekupa vii mbili, kwa nini usitendei haki?
Mkuu, naomba unisamee mkuu. Leo nimeteleza mkuu. Nilipokuwa nimemuhifadhi mkuu, lengo langu nimpe chakula leo ili siku ya sherehe mkuu tule nyama iliyonona mkuu. Lakini nilipogeuka mkuu sijamkuta mkuu, ila akawezi kutushinda mkuu, ni kadogo.
Baisa.
Ndio mkuu.
Huyu mtu anataka kuchezea akili yangu. Na kwa nini umekuja na mavazi yako kwenye mazingira haya?
Nimetoka kukimbizana naye kule mkuu. Hapa penyewe mkuu nilikuwa nakimbizana naye balaa. Kwani mkuu, naweza nikaondoka sasa hivi?
Wewe nenda.
Mimi nakukubali mkuu. Niko na wewe bega kwa bega mkuu. Mimi nina V mbili, wewe una nyota tatu mkuu. Mkuu, hii njia inatoa?
Inaingiza.
Mkuu.
Ehe. We balia we. Wa wewe si ndo mgeni wa kijiji mwanangu? Yule demu ule mkanda ule mpiga yule Aisha Upwilu, demu wangu mimi mwanangu. Sasa umeakanyaga. Kwanza afu hujauliza kijiji kizima kontawa nani? Kijiji chote kinanifahamu. Sasa mwanangu leo yakanyaga utayameza. Yaani umeakanyaga utayameza. Umemwaga mboga wauni tunamwaga ugali. Huko kwenyewe nenda kuchukua kulu langu tunakufuata mwanangu. Wewe tunakuja kupaka mafuta mwanangu. Wewe umeakinda. Cheki sura hii mwanangu wewe.
We. Unaniogopa nini sasa? Sasa kumbe na nyewe waoga. Nisikilize nikwambie. Kwanza nilikuwa nakutafuta sana wewe. Unatuma mabwana zako waje wanifanyie fujo mimi. Ili hali unajua wazi kwamba vita ambayo mmeianzisha kati yangu mimi na nyinyi, alafu mnaanza kuwaingiza watu wengine ambao hawana hatia. Sihitaji, kwa sababu kuna bwana wako sijui mme wako kaja kunipigia sana makelele. Mwambie hii vita sio yake yeye, ni yenu nyinyi. Mwambie ukweli nyinyi wakina nani.
Wewe ulishindwa kumwambia mwenyewe?
Nisikilize nikwambie. Kamwambie huyo mwanaume wako aliyokuja kunisumbua kunipigia makelele. Mwambie hii vita kwa yule ndugu yetu ambaye tunamsumbua sisi wachawi, tunayemsumbua sumbua, tunataka tule nyama yake, tunayemshindwa. Hii vita haikuhusu, usimfuatilie, atakufanya kitu kibaya. Mwambie sitaki mazoea.
Wewe ulishindwa kumwambia?
Nishakwambia ubishi wa spendi.
Twende twende tukatambike mizimu, twende twende tukatambike mizimu, twende twende tukatambike mizimu, twende twende tukatambike mizimu. Hapo zamani babu zetu waliomba mvua acha Saula, Saula, Saula. Hapo zamani babu zetu waliomba mvua zikanyesha. Twende tukatambike mizimu. Mjomba Asmani, nakuomba mara moja, njoo tuzungumze. Nimekuita hapa, nataka nikwambie kitu kimoja. Mjomba wako yule ambaye amekuja kwenye hiki kijiji ana shida. Mjomba wako anataka kukuangamiza, na ndo maana nimeamua leo nikuite baada ya kukuona. Mjomba wako anataka kutoa wewe kafara. Eh? Alikuwa mjini, mambo yake mengi yamekuwa hayaendi mjini. Akashauriwa, nenda kijijini ukamtoe kafara ndugu yako ambaye amebaki kijijini, kwani kwenye hiki kijiji Kuna mwingine aliyebaki zaidi yako?
Ndo mimi ndio.
Basi usishangae. Mimi ndo mganga wa hiki kijiji. Nipo kwa ajili ya kuwalinda na nitawalinda milele. Sasa nakupa za chini chini za ndani zaidi. Mjomba wako anataka kukumaliza.
Hivi mjomba wangu mimi anaweza kanitoa mimi kafara?
Mjomba,
Unachokiongea uko sahihi kweli?
Mimi ndo mganga wa hiki kijiji. Ukiniuliza maana unataka nikupe majibu ambayo sio sahihi. Nakwambia ukweli, mjomba wako sio mtu mzuri. Ndio maana kwa umakini ukiangalia, kwa nini baada ya kuja yeye mwenyekiti anakuvaavaa sana wewe? Alafu pia kijiji kimekuwa hata hakiendi sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mjomba wako. Sio mtu mzuri hata kidogo. Zamani damu ilikuwa nzito kuliko maji, lakini siku hizi damu sio nzito tena. Usimwamini mtu yoyote mbele yako mjomba. Lakini usijali, mimi ndo mganga wa kijiji. Mjomba, naomba uwe kwa maongezi zaidi utakuja kilingeni na uende ukalitangaze hili neno kwamba mimi nimekuja kuwakomboa kwenye hiki kijiji. Naomba uende na uende. Naomba uende. Naomba uende. Na uende ukawaambie mimi ndiye mganga niliyekuja kukikomboa hiki kijiji. Naomba uende. Naomba uende. Naomba uende. Na uende ukawaambie wengine wote mimi nitawasaidia. Hii vita haiwezi kuisha. Hii vita tutaimaliza. Amenishinda vya anga, sasa nakuja kumpiga vya chini chini. Yaani hivi tunatafutana hapa kwa hapa. Ngingi nganganga. Ni kuuana tu. Na wachonganisha na wachonganisha. Mwisho wa siku tunauana chini kwa chini. Hawezi akanishinda mtoto mdogo yule. Ila kwenye mambo ya skadi ana uwezo. Ila hapa chini chawagombanisha na mjomba wake. Twende, twende.
Allah. Tukatambike. Allah. Allah. Hey. Yaani imekuwa ni vizuri nimekukuta. Huu mguu unavyouona hapa ni wako wako.
Kuna nini kwani? Maana nitaka nije nyumbani kukuona. Maana uliniambia umevunjwa shingo siku ile kwenye kikao. Unaendelea vizuri sasa?
Yaani kiukweli sasa hivi shingo nimepona na ndio maana nikaja hapa kwako leo. Bwana Baisa, mimi kuna jambo nataka tukalifanye. Yaani nina ugwadu.
Jambo gani tena?
Mimi na wewe nataka tuongozane tumfuate yule mgeni wa kijiji tukamuoneshe show. Kwa nini aniumize mimi?
Mgeni wa kijiji?
Ndiyo, mimi na wewe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule mgeni sio mtu wa kawaida, ila hawezi kutushinda. Mama yako ambaye ndo mkuu wetu alinipa nguvu ili nidhibiti hiki kijiji. Sasa watu wawili, mtu mmoja hawezi kutushinda. Tunaenda kwa mgeni. Ndio maana nakukubali. Hujawahi kuwa na akili mbovu. Afu wewe mtoto wa mwenyekiti wewe. Ungekuwa sio mtoto wa mkuu. Mwangaliaga.
Umeanza.
Basi nataka niende mjini mara moja. Tukirudi hapa tunaenda kumfanyia ambush. Atatujua sisi ni wakina nani. Watu wawili ndani ya truck moja.
Unaweza ukasema ukapendwa, mwisho wa siku ukatendwa. Oh, mapenzi, mapenzi.
Vipi?
Safi tozi, naona huko. Vipi mbona?
Mambo vipi? Naona umetulia hapa.
Karibu.
Asante.
Mwanangu wewe mgeni machoni mwangu vipi?
Mimi mgeni lakini sio mgeni sana. Ni mgeni lakini sio mgeni sana.
Mgeni sio mgeni sana wakati mimi nakuona leo. Mimi ndo nakuona leo wewe.
Kweli? Nipo, nilikuwa sipo ila nipo sasa hivi kwa muda pia.
Unapita upo, nikupe nani ukaribie. Au unapita?
Napita lakini ngoja nikupige story kidogo.
Hapa mimi ndo site yangu, yani hapa mzee nipo kazini hapa. Si unajua kuna muda ile tunauza zile za kunani zile, si unajua kuchangamsha akili. Sasa mwanangu wewe umesema umehamia kijiji hiki, yani kwamba wewe umekuja wewe mgeni, si ndio?
Yaani ndio nimekuja, nipo kwa mjomba wangu hapo karibu kwa mwenyekiti wa kijiji hapo.
Kwa hiyo wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bonsina.
Bonsina. Kwa hiyo unazurura uongo?
Ndio, nilikuwa nimeagizwa na
Ah we. Kijiji ndugu yako akikuagiza usikubali. Mimi kwetu hapo nyuma. Usinione nimekaa huku. Ah we, mimi kijiji hiki kuzurura siwezi nikazurura kabisa. Nikafufue baba kaburini.
Kuzurura. We, hiki kijiji uvofika
Kwa nini? Kwa nini?
Wewe mjomba wako uvofika haja kupa stori zozote kuhusu hiki kijiji.
Ashaniambia yani vya kawaida. Kwani kuna vitu gani ambavyo
We, mjomba wako angekuchana kuhusu hiki kijiji. Mjomba, wewe kwani umetokea wapi kutoka huko potoka mpaka umefikia jiji hili?
Mimi hapa mimi nimetokea Dar es Salaam, sijui unaona.
Hey, muwe mwiko we. Da. Mjomba da, si ndio zile nasikia kuna njia zinapita mbinguni.
Da, kuna barabara inapita inaingia kwenye mawingu, afu kisha ingia inaenda inashuka tena.
Utulie. Haki ya Mungu woko upo mjuu, ukiondoka naomba unishtue mwanangu. Unishtue mwanangu.
Yeah.
Mwanangu wa da. Haki ya Mungu. Unanukia. Yaani watu wa da nguza watu wananukia kabisa haki ya Mungu. Mwanangu mimi nimekupenda. Ngoja sasa nikuchane kijiji kilivyo. Kutoka umetokea da mwanangu na wewe ushakuwa mwanangu wenyewe. Mwanangu kijiji cha ovyo. Hiki kijiji kina uchawi. Puma. Kijiji hiki sio ndugu yangu, kwa sababu usikubali. Kuna siku ndugu yangu mimi nimetoka nyumbani pa. Nimekaa basi ngoja nikapate riziki nyumbani. Kupata riziki nimeweka mikate yangu na juisi kitu cha embe. Mjomba we. Dakika kadhaa mio ile mikate yawa, juisi yawa, niko hina lilai. Sio ni kitu. Mjomba, hiki kijiji unaweza kukutana na nyau, usiseme nyau. Nyau unaweza kukutana naye macho kwa macho. Ha, nyau akakwambia rudi nyuma kabisa, sitaki nikuone. Rudi nyuma, sitaki, geuza, sitaki. Nyau huyo. Mwe, komawe. Nyau kabisa nakwambia, oya, geuka, geuka usinione. Mjomba nakwambia kutoka nimekupenda umetokea da. Awe mwiko we.
Kweli?
Haya mimi nikutanie. Hata mjomba wako anapokuagiza agiza siku nyingine usikubali. Wewe sinaona mimi nakuhadisia, mimi nakupenda ndio maana nakuhadisia. Hata unapokuwa unazula zula unapita hivi unaenda. Unaweza ukatembea afu kayayuka haupo. Haupo.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kobelo.
Kobelo.
Ah, ndio. Mimi naitwa Kobelo mwanangu. Sasa wewe kweli mgeni. Mimi kijiji mbona mzima ananijua mimi Mkobelo Mluguru. Muuza njegere sema sasa hivi zimenibumia njegere. Wanaloga hadi njegere. Kuna muda nauza njegere kudadeke mpaka nakopesha. Na bado nikikopesha watu wananiambia oya nikopeshe zingine. Yaani umekopesha jana afu anakurudia nirudie tena zingine. Mjomba, mimi nimekuelewa. Ujiangalie. Mimi umesema wewe unaitwa nani?
Bonsena.
Bonsena.
Bonsena, Bonsena.
Bosena. Bonsena. Ah, mimi nimekupenda Bosena. Ehe.
Basi sawa.
Ndio. Mwanangu wewe kama ukipataga muda kama upo kijijiki, we njoo mwanangu.
Basi sijali. Okay, mimi hapa mjomba ameniagiza. Kuna sehemu ameniagiza. Ninavyorudi kama nitakukuta hapa fresh, nisipokukuta pia fresh, ila nitakukaribisha uje kwa mjomba bana, nimekukubali sana. Penda uwe rafiki yangu.
Wewe ukijisikia mwanangu kama vipi kutoka tupo mji huu, we ingia hata hapa unanikuta.
Haina noma. Kobelo.
Mimi Kobelo, wewe umesema Bosena.
Ah, ngoja. Bonsena.
Bosena.
Bonsena.
Wewe
Bonsena.
Haya mjomba. Mjomba da, ujiangalie hizo modo watu wana mtindo huku kavaa modo kaja kugeuziwa bwanga.
Mtoto mdogo sana wewe. Nilikwambia vita vya anga umenisumbua. Sasa hivi ni face to face. Na leo tunakupiga ambush. Unaijua ambush? Leo unapigwa ambush sasa. Mtoto mdogo sana wewe. Hutuwezi sisi. Leo tunakupiga mande. Si uchawi tunaupenda. Leo tunakupiga mande. Katoto kadogo sana. Katoto kadogo sana.